Kelele za dunia zinasemaje? Watu wanaokuzunguka wanasema maneno gani? Nyimbo unazosikiliza pembeni yako zinazungumziaje? Na sauti za watu ambao ni majirani zako wanasema nini? Inafikia hatua sauti zile zote zinakuwa ni kukupoteza kumwangalia Mungu na kuangalia msalaba. Yawezekana imefikia hatua watu wameasi, watu hawataki kumjua Mungu tena, watu wanafanya vitu vya ovyo. Muda mwingine wako tayari watembee uchi barabarani, wanavaa uchi barabarani. Ukikaa ukatafakari njia ya Mungu, unaona kama watu wameasi na unaanza kujilaumu na kujihukumu, hivi kweli tutatoboa hali hii? Lakini hutakiwi kuchanganyikiwa, lazima ujue kwamba hayo yote yalishaandikwa kwamba yatatokea. Kipo kipindi ambacho dunia itamgeuka Mungu na kuanza kufanya mambo yasiyofaa, lakini yeyote yule atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndo atakayeokoka. Maisha yako hapa duniani, usianze kuchanganyikiwa kwamba kwa nini dunia inatembea uchi, kwa nini watu wanafanya mambo ya ovyo, kwa nini dunia matapeli wameongezeka, mahubiri ya uongo yameongezeka, watu wanaopambana kukupoteza wameongezeka. Lakini leo ukiweza kuwashinda hao wote, mwisho wa mwisho utaokoka. Mungu amesema ni siku za mwisho, lakini ukiona ishara hizo ujue kwamba siku ya mwisho haijafika, ila ni maandalizi ya siku ya mwisho. Maandiko matakatifu yanasema kutoka Mathayo kwamba usichanganyikiwe unapoyaona hayo, wewe zidi kuvumilia na kumwamini na kumkiri Kristo na kusimamia Roho Mtakatifu, na kupa uhakika ukisimamia Biblia hautochanganyikiwa hapa duniani. Watu wanaochanganyikiwa ni wanaoandama mafunuo ya watu fulani. Watu wanaochanganyikiwa ni wale watu waliowaamini wanadamu wakawafanya kama mungu zao, na wakati kuna Biblia. Watu wanaochanganyikiwa hapa duniani ni wale waliopoteza focus kuangalia Yesu wakawaangalia wanadamu. Dunia hii imefikia last days ambapo usiporudi kwenye maandiko utachanganyikiwa, utapotezwa na utaishia jehanamu ya moto. Maisha yako, kuwa makini na kila mwanadamu, usiwaamini watu kirahisi. Anza kuzijaribu roho. Maisha yako Yesu amekupa hiyo tiketi. Leo lazima utoke kwenye kila kifungo kinachotaka kukupotezea mwelekeo hapa duniani. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.